Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Naomba pia niushukuru uongozi wa kampuni ya Lino International Limited ambao ni waandaaji wa mashindano haya ya urembo ya Miss Tanzania kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kukabidhi bendera ya taifa kwa mrembo wetu Bi Julitha Kabete ambaye anayewakilisha nchi yetu katika mashindano ya urembo ya dunia yatakayofanyika huko Sanya, China. Tumeelezwa hapa kwa ufupi jinsi tasnia hii ya urembo inavyopata changamoto nyingi, na kwa kweli kwa upande wa serikali kama alivyosema Bwana Lundenga, kipindi chote hicho tangu waanzishe mwaka huo 94, nafikiri wanakumbuka kwamba sisi tuko nao bega kwa bega. Nafikiri kuna wakati fulani walifungiwa, na bahati nzuri mimi nilikuwepo na tulifanya jitihada kushirikiana nao, tukajaribu ku restructure ile katiba yao ili mradi kwamba mambo yaende. Kwa hiyo wakaanza tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafikiri kuna mambo yanatokea hapa na pale. Ndivyo ilivyo katika sekta zetu hizi za sanaa. Kama mnavyojua kwamba hii tasnia ilikuwa haikubaliki sana hapa kwetu. Watu wengi walikuwa wanasema mambo mengi na nini, na tumshukuru sana Lundenga kwa kweli, kwa sababu amesimama imara toka wakati ule, ana wafadhili wakubwa kabisa tunawajua, nyinyi wote mashahidi, ambao nao walikuwa wameshikana vizuri na baadaye wakasplit, lakini bado tunamuona kama hivi mpaka sasa hivi yupo, na ni ngumu. Mimi nimemfanisha na Mugabe, maana ni ngumu kitu hichi, si rahisi sana. Kikiangalia kwenye sura ya nje tu unaweza ukafikiri labda ni rahisi rahisi tu, na labda niwahakikishie kitu kimoja. Of course sisi tunaona kwenye magazeti na mambo mengi yanaandikwa mengi mengi tu kuhusu Lundenga na watu wake, lakini kama vitu vinasemwa, kuna vitu vinasemwa vingine ni assumption tu, kuna watu wengine wana guess philosophy. Kwa hiyo nakumbuka kipindi cha nyuma, labda hapa katikati kilikuwa tumeacha kidogo, lakini sisi tulikuwa na monitor kutoka wakati ule ile 90 na ngapi na kuendelea. Sisi tulikuwa tunasikia sikia mambo, tukawa tunatembelea zile kambi za hawa mamisi. Bahati nzuri wakati wa Neema, wakati huo magari yapo nini. Kwa tulikuwa tunachukua magari tunatembelea kwenye hizo kambi. Ghafla tu tunaingia kwenye hizo kambi, tulikuwa tulishawahi kwenda mpaka kule nani kule White Sand hapo. Kambi ile pale tulitembelea, tukasikia wakati fulani walikuwa sio huku Silver, tukavamia kuangalia tu mazingira pale yanakuwa kwa vipi, lakini kwa kweli tulikuta vitu vinakwenda vizuri tu. Waandaaji na pia nashukuru Julitha kwa kuwa tayari kutoka masomoni huko, akasema bwana, mimi niko tayari kuwakilisha, na pamoja na kuwa hayakufanyika mashindano ni mtu aliyoteuliwa, unaona bwana, lakini zipo sababu na mmesikia. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wote kwamba hapana shaka yote kwamba yasije tena yakaja maneno maneno sio na nini. Nafikiri hali mmesikia, mikwamo, matatizo, na wao nafikiri Lino wako sahihi kwa sababu wameshafanya zile taratibu zote zilizokuwa zinatakiwa, si kwamba wamejiamulia tu wao wenyewe, wameshafanya, wameulizia kule, jamani, inawezekana kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo imekubalika. Kwa hiyo tumpe kila dua huyu mwakilishi wetu aweze kutuwakilisha kule vizuri na aweze kutuletea sifa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nakutakia kila la heri wewe pamoja na unakwenda na nani?
Wanataka kuja.
Unaendaga peke yao. Sawa. Kwa hiyo basi jitahidi, maana upweke nao saa nyingine. Basi kila la heri. Basi mimi mkurugenzi nafikiri nimeishia hapa.
Wajumbe wa kamati ya Miss Tanzania, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Shikamoni wakubwa zangu. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Kazi yangu leo ni kutoa neno la shukrani kwa mgeni rasmi. Naomba nianze kwa kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuwezesha kuweka muda wako kunikabidhi bendera ya taifa. Bendera ambayo nitakwenda kuipeperusha katika mashindano ya urembo ya Miss Dunia 2017. Nakushukuru mgeni rasmi kutokana na taarifa ya mwaliko huu ilikuwa ya muda mfupi, lakini ninakushukuru kwa kuona kwamba umeweza kutenga muda wako na kuhudhuria hafla hii. Nawashukuru pia viongozi wengine mlioalikwa na kuweza kufika mahali hapa. Nawashukuru sana sana viongozi wote wa kamati ya Miss Tanzania kwa kuweza kuniona na kunifuatilia tangu nimeshiriki mashindano ya urembo katika kituo cha Dar City Center mapema mwaka jana 2016 na baadaye kushinda taji la mrembo wa kanda ya Ilala, Miss Ilala 2016, shindano ambalo lilifanyika hapa hapa Hyatt Regency Hotel. Baadaye nilifanikiwa kuingia kambi ya taifa Miss Tanzania 2016 na kuwa miongoni mwa warembo tano bora. Nikiwa mrembo na mshiriki kuingia kambi ya taifa, nilianzia Miss Dar City Center, Miss Ilala na hatimaye finali za Miss Tanzania 2016. Nimeweza kujifunza mambo mengi sana katika tasnia hii ya urembo. Sikuishia hapo tu. Vile vile nilipata bahati ya kuwakilisha nchi yangu Tanzania katika mashindano ya urembo ya Afrika yaliyofanyika Nigeria nchini mwaka 2016. Mashindano yote hayo yamenipa uzoefu ya kutosha na kujifunza mambo mengi, nikiwa na imani kwamba yale yote niliyojifunza huko nyuma yatakwenda kunisaidia huko mbele katika mashindano ya urembo ya dunia 2017. Nawashukuru sana wajumbe wa kamati ya Miss Tanzania kwa uteuzi wenu, na naomba niahidi hapa mbele ya umma kwamba sitowaangusha, ikiwa ni pamoja na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba pia niwashukuru wazazi wangu kwa msaada wao wa hali na mali katika kunifanikisha ndoto yangu inayotimia. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru vyombo vya habari tangu jina langu lilipotolewa kwamba nimeteuliwa kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya urembo ya dunia. Nimepata sapoti ya kutosha kutoka kwa vyombo vya habari, asanteni sana. Mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na Watanzania wote, naomba dua zenu ili niweze kuwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya urembo ya dunia. Asanteni sana kwa wote kuhudhuria conference hii. Ilikuwa kwa muda mfupi, lakini nawashukuru sana kwa attending. Thank you. Hotel, Turkish Airlines for sponsoring me to go for Miss World. They paid for return for all the tickets. And I would like to thank you all for attending this conference. Thank you so much, because it was just in a short period, but I'm very grateful and I appreciate it. Thank you.
Kwenda kule ana image ya Tanzania, naye anatambua hilo kwa sababu sio mgeni sana kwenye haya mashindano. Kwa hiyo anajitahidi kwa kila hali kuonyesha yale mazuri ambayo amefundishwa na anayajua na ana uzoefu. Tunakumbuka kwamba mwaka 2005 Miss Tanzania alikuwa ni Nancy Sumari naye aliweza kutuwakilisha vema katika fainali ya mashindano ya urembo duniani ya dunia kwa kuchaguliwa kwake kuwa katika tano bora katika wale top 5 finalist, na pia alichaguliwa kuwa mrembo bora wa kanda ya Afrika, Miss World Africa 2005. Na baada ya hapo warembo wetu wa Tanzania waliweza kufanya vizuri katika mashindano ya urembo ya dunia ambayo yalikuwa madogo madogo kama ya Fast Track. Miss Tanzania 2012 Gita Alfred aliweza kutuwakilisha vema katika taji la mrembo wa malengo Beauty with Purpose na kushika nafasi ya tatu katika shindano hilo dogo la dunia. Hali kadhalika Miss Tanzania 2013 Happiness Watiwanywa naye aliweza kutuwakilisha vizuri katika shindano dogo la dunia la Miss World People's Choice. Kwa kweli haya si mafanikio madogo, ukizingatia kwamba mashindano ya urembo ya dunia hushirikisha warembo zaidi ya 120 kutoka nchi mbalimbali duniani. Hivyo basi watu tunaposhinda nafasi ya tatu au kuingia katika hatua ya tano bora, kwetu sisi ni mafanikio makubwa yanapaswa kusifiwa. Na hili tuliangalie kwa sura nzuri, maana kuna hili kwamba watu wengine wanataka ashike namba moja tu ghafla ghafla. Sio kweli. Sio kweli. Nafikiri mliona Miss Nigeria hapa alikuwa Miss World, na wale wameshiriki labda walianza kabla hata ya sisi.
Ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Habari tunaosimamia tasnia mbalimbali ikiwemo hii ya Miss Tanzania. Tumekuja sasa kwa ajili ya kumpa sapoti Miss Tanzania kwa mwaka 2017 Julitha Kabete, na sisi tumekuja kwa ajili ya kuonyesha kwamba tuko pamoja na yeye. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru Lino kwa ajili ya kuendesha mchakato mzima huu kwa jinsi ambavyo Mr. Hashim Lundenga ameweza kueleza. Nadhani mmemwelewa. Na mengi atasema mwakilishi wa kutoka wizara, lakini sisi kama BASATA na kuleta salamu zetu kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa BASATA, kikubwa ni shukrani. Shukrani kwenu waandishi wa habari, shukrani kwa wadau wote, bila kuwasahau wadhamini waliodhamini mchakato mzima huu. Lakini za pekee zaidi shukrani ziende kwa Miss Tanzania Julitha Kabete. Hapa inaweza ikaonekana ni issue ya kwake, hapa ni habari ya nchi, anakwenda kutuwakilisha kama nchi, haendi kama yeye. Kwa hiyo anapofanya vizuri ni issue ya nchi pamoja na yeye. Akifanya vibaya, nadhani wengi tutarudi nyuma, tutasema hili ni la Julitha Kabete, sio la nchi. Kwa hiyo tumuombee, tumsapoti ili aweze kutuwakilisha kama nchi na arudi akiwa na ushindi. Nisijikite sana hapo, niseme tu kwamba mengi ataweka vizuri mwakilishi wa wizara kwa ajili ya kumpa ile nguvu na bendera yenyewe sasa aweze kwenda kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo tuwape changamoto makampuni mbalimbali na watu binafsi wanaoweza kuingiza udhamini wao katika mchakato huu wa kutafuta Miss Tanzania kwa wakati mwingine. Kwa hiyo kwa niaba ya BASATA, katibu mtendaji wa BASATA anawasalimu sana na anawatakia shughuli njema kila mmoja wetu kwa namna pekee ili tuweze kufanikisha hili.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua.
Kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.